Bwana shemeji, bwana wewe jisikie upo huru tu, jisikie hapa ni nyumbani kabisa, kwa sababu bwana hapa mimi nipo mwenyewe tu. Hakuna mtu atakayepiga hodi huko asumbue sumbue, na vizuri kwamba hapa mimi kama ni watoto wamezoea wanachezaga chezaga nje tu, hapa ndani huko hawaingii. Kwa hiyo hata kama ukijisikia kupumzika wakati kama huu, ikiwa tunamsubiri wewe bwana Kilangaso, basi unaweza ukaingia tu hapo ukapumzika, iwe hapo sebuleni, hata chumbani, utaangalia wapi ambapo panafaa, utapumzika shemeji yangu.
Sawa shemeji, mimi ninashukuru sana kwa msaada wako. Yaani kiukweli leo ndo nimeamini maneno ya shemeji yangu. Alikuwa anasema katika marafiki zake wote, wewe ndo rafiki ambaye anakuamini na una upendo. Leo mimi nimethibitisha. Mimi nakushukuru tu shemeji yangu kwa msaada ambao umenipa mimi na mtoto wangu. Mimi nikushukuru tu kiukweli kwa msaada ambao umetupatia.
Ah, yule ni rafiki yangu sana, yaani yule ni mwanangu sana, na tangia kipindi hiko sisi ilikuwa ni wazee wa mida. Ala?
Mwelesi.
Hey. Ah, vipi bwana? Nilikwambia nimempata bwana.
Mwelesi. Kwanza nikushukuru sana rafiki yangu. Yaani wewe ni rafiki ambaye ni bora zaidi hata ya ndugu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Kikweli unanisaidia kwa mengi sana rafiki yangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo. Uwe mwenye upendo. Pale mtu anapotakiwa kusaidia basi uwe ni mtu mwepesi zaidi kutoa msaada. Toto, njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo baby. Jambo. Nakula nini? Nini tena? Sema, tumefanana eh? Jiji. Shemeji.
Abe.
Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo ambayo unayapitia. Haya yote yanayotokea ni kwa sababu tu ya husuda za binadamu. Na binadamu tumeumbwa kupitia matatizo. Na bila kupitia hayo huwezi kufanikiwa katika maisha. Lakini haya yote tu ni kwa sababu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Usichokijua yale yote ambayo yanakukuta wewe, mimi nayajua vizuri sana. Na ninaamini yataisha tu. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuyasawazisha katika hali ya amani, lakini imeshindikana. Nikutoe hofu kuhusiana na hilo shemeji yangu. Mimi najua nini nitakachokifanya ili hali wewe urudi katika hali ya amani. Sawa?
Shemeji, unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi? Wewe utafanya nini?
Hayo niachie mimi. Mimi ndo najua nini nitakachokifanya. Nataka hali yako ya furaha irudi kama zamani.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Usijali kuhusu hilo. Ondoa shaka. Nini? Nakula nini? Haya. Haya. Mwelesi, nilikuwa nakuomba kidogo pembeni tuzungumze.
Hakuna tatizo kama hilo. Sawa, mimi na wewe hatuna baya.
Cheza na mama.
Hatuna baya.
Unacheza na mama? Eh? Nacheza na mama, nakuja.
Ala?
Naongea na uncle, nakuja sawa?
Ha. Tuzungumze.
Sawa.
Oya! Chichi! Chichi! Njoo. Nataka kupigana, njoo. Pigana, njoo. Sasa kila kitu kimeenda sawa. Umeona bwana? Mambo yote yamekwenda vizuri. Kila kitu kipo sawa. Kuna rafiki yangu mmoja nimemfuata kule wilayani, ametengeneza hati ya nyumba kama ile ile hii hapa. Unaiona? Mule mule, yani hapo mtu hata aweje hawezi kutoka.
We.
Eh.
Aisee we mkali.
Ah, mimi ni mkali sana, sio kidogo. Eh. Unasemaje? Sasa hapa kinachotakiwa wewe umpigie simu yule mteja wetu, ile nyumba tumuuzie, alafu sisi tunasepa hivi. Tunaondoka na kijiji. Unasemaje?
Sawa. Lakini kaka hii hati haitoleta matatizo kweli?
Hiyo ilete matatizo vipi?
Eh?
Hiyo hapo hutoi kitu. Hawezi kujua, yani hata uwe professional. Kwa sababu mtu mwenyewe alitengeneza hii ni kichwa cha kazi. Ni very professional bwana Andunje. Sasa unatokaje? Alafu tumechukua vitu ionekane kama ni ya zamani, tumesagasaga chini na majivu, unaona inaonekana imechakaa.
Sije hapa tunampelekea baadaye pananuka hapa tutafutana.
Mama, niamini mimi. Sawa? Ile nyumba tunauza na tunaondoka. Ah, nimekupa wewe hiyo hati. Wenyewe wanakwambia mchawi mkabidhi mwanao kaa nayo, chukua simu yako mpigie yule bwana aje tufanye makabidhiano.
Hey.
Tumeelewana?
Umeona hivyo? Nipe kwanza zile.
Njoo kitaka kupigana, njoo.
Wewe? Basi na.
Njoo kitaka kupigana. Fanya hivi. Mimi utanikuta pale kwenye mti, sawa?
Haya. Sawa.
Haya. Njoo kitaka kupigana, njoo.
Shemeji huyo.
Ah, niambie.
Naona fagia.
Nashukuru bwana, nimeamka vizuri kama hivi tena tunafanya masuala ya usafi tena sasa hizi.
Lakini shemeji yangu, kazi ya kufagia ni kazi ya wanawake hiyo jamani. Leta fagia nifagie.
Ah, hapana, hapana, hapana shemeji. Hii nitafanya tu, ni kitu cha kawaida kwangu, alafu ndo kazi zangu hizi za kufanya.
Shemeji ametoa kawaida hapo. Hizo kazi ni za wanawake. Unatakiwa fagie uwanja wala sio wewe. Wewe niache tu mimi nifagie basi.
Kufagia uwanja kazi ya wanawake?
Ndio.
Labda kufagia uwanja vile maandalizi ya shughuli, lakini kufagia uwanja hivi kwa ajili ya usafi, hii ni kazi ya kiume. Unajua kupika, kufagia, kufua, hizi ni kazi za wanaume. Wanawake nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya usaidizi tu. Ndio maana kaambiwa upate mwanamke wa kukusaidia, sio wa kutenda. Watendaji ni wanaume. Alafu unajua shemeji, kuna vitu viwili, kuna haki na wajibu. Kupumzika ni haki ya mwanamke, kufanya kazi ni wajibu wa mwanaume. Kwa hiyo mimi hapa natimiza wajibu wangu.
Shemeji bwana, hizo kazi za kufagia, kuchota maji, kupika, kufua ni kazi za wanawake.
Hapana.
Mimi najua tu umezoea kufagia mwenyewe kwa sababu unaishi peke yako.
Mimi nilichokifanya ni kwamba pamoja na kuwa sijaoa, lakini nimeshagundua hizi ni kazi zangu, ndio maana nazifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo wala usijali shemeji. Hapa cha msingi sasa hivi unachotakiwa kukifanya wewe ni kumpikia mtoto uji, kuna unga pale. Alafu vile vile ufanye na maandalizi ya chai kidogo. Si unajua asubuhi.
Sawa basi shemeji, nimekuelewa.
Ah, sawa.
Ah, shemeji, mmeamka salama lakini.
Bye. Tunamshukuru Mungu kweli. Alafu mbona asubuhi kuna tatizo?
Ah, tatizo lipo lakini tayari nimeshaliweka sawa.
Pendo, nenda kwa baba.
Njoo, njoo nisalimie. Njoo. Jambo. Haya, niamkie.
Upaka wanja.
Ah, wanja utampaka mama, sawa? Haya, niamkie kwanza, niamkie. Niamkie kwanza. Marahaba, uko poa eh?
Upaka wanja.
Haya, utanipaka baadaye.
Kweli kweli kweli.
Kweli. Haya. Ah, Mwelesi, nadhani nilikueleza awali kwamba kuna jambo ambalo nalifuatilia na tayari nimeshaliweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nifuatane na ninyi nyote kwa pamoja. Sawa, sawa shemeji.
Sasa asubuhi hata chai hatujanywa. Basi ngoja Shemeji, ungefanya taratibu za chai kwanza.
Hapana Mwelesi. Hili jambo ni la umuhimu sana kuliko hata hiyo chai ambayo unaizungumza. Nadhani nilishakueleza na kila kitu nakijua. Kwa hiyo nilikuwa naomba mfunge mlangoni tuondoke. Haina hata haja ya kuingia ndani wala kujiandaa.
Hata chai ya tunywe jamani.
Huko mbele ya safari chai utakunywa. Sawa.
Hata kimoja.
Mwelesi, hicho kimoja napoteza vitu vya thamani kuliko hata hiyo chai ambayo unaizungumzia. Naomba unielewe.
Shemeji, tungekunywa chai kidogo jamani. Jamani.
Shemeji usijali.
Haya basi sawa, tufanye.